Habari, karibu tuendelee na sehemu nyingine ya simulizi yetu nzuri. Ilipita kama nusu saa hivi, Sauda akiwa anatetemeka baridi, mara aliona kuna mtu anakuja akiwa kanajifunika mwavuli. Alipoangalia vizuri, alikuwa ni yule yule baba na wa yule mama, yaani mume wa mama yake mdogo. Ehe, vipi, unakubali kunipa au hutaki? Na kuahidi ukikubali unarudi ndani na utaishi kwangu tena kwa raha mustarehe. Sauda akiwa pale baada ya baba huyo kufika, alimuuliza swali hilo. Basi binti Sauda alikuwa hayupo tayari kufanya hicho kitu, japo ni kweli alikuwa anahitaji msaada. Baba yule alijikuta udenda unamtoka ukichukulia na kinguo ambacho alikuwa kavaa Sauda, huku akiwa ameloana tapa tapa. Kwa hiyo umbo lote la Sauda na matiti yake vikonzi yalikuwa yamejichoreka vizuri. Yaani Sauda alikuwa mzuri hakika. Baba yule alijisemea kimoyomoyo kwamba iwe isiwe lazima amfahidi mtoto yule. Baba mtu mzima alizima tochi yake ambayo alikuwa nayo, alirusha na mwavuli wake chini. Baada ya hapo alimvamia Sauda kwa ajili ya kumbaka. Ilikuwa ni vita kubwa kwelikweli. Yaani Sauda alikuwa hayuko tayari kuliwa kizembe. Ile ilikuwa akaamua kutumia njia, kila njia ambayo alijaliwa na Mungu ili aweze kuokoka. Akasema basi ni sawa, nimekubali, nitakupa mimi mwenyewe, niache basi. Baada ya kuona amezidiwa na tayari chupi imeshachanwa, aliamua kutumia akili yake aliyobarikiwa kuwa nayo. Tena aliongea maneno akiwa amelegea kabisa, huku akiongea vikivile. Basi baba wa watu naye alilegeza mikazo akiamini sasa atalila tunda kwa uhuru. Yaani kitendo cha kulegeza mikono na kumpatia Sauda uhuru. Hakika binti yule alikuwa na mbio bwana. Yaani alichoropoka pale na kutoka pale kama sungura. Baba yule hakuelewa hata Sauda alikopitia. Basi alibaki kujilaumu kwa uzembe wake, ila alijiapiza kwamba popote atakapomwona Sauda lazima wamalizane. Sauda alikimbia mpaka mtaa wa pili na alitafuta sehemu na kutulia mpaka palipokucha. Ilikuwa ni kibanda cha chipsi ambacho kilikuwa kimejengwa kwa mbao tu, sehemu ambayo Sauda aliamua kukaa na kutulia mle ndani. Basi palikucha na kwa asubuhi, Sauda aliingia mtaani huku akiwa hana moja hana mbili, ila kila Sauda anapopita kila mtu alikuwa anamwangalia mara mbili mbili. Sauda alikuja kugundua sababu ya kuangaliwa, kumbe alikuwa kavaa kigauni chepesi kinachoangaza huku ndani akiwa hajavaa kitu chochote, maana chupi yake ilikuwa imeshachanwa usiku ule. Basi ilibidi Sauda aanze kujificha sasa, maana alijiona yuko wazi tu, na watu sasa ndo walikuwa wameshafaidi, waliokufaidi kwa kumuona walifaidi, na wale wenye kutamani walitamani. Bahati nzuri kuna mama mmoja muuza matunda alikuwa mtu wa watu sana, ilibidi amstiri Sauda na kwa kumpatia kitenge chake. Basi Sauda alimsimulia mama yule mkasa wake kwa ufupi mpaka kuwa kwenye hali ile, na mama yule aliahidi kumsaidia. Maisha mapya kwa Sauda yalianza pale mjini Sikongwe, akiwa anaishi kwa mama huyo muuza matunda. Mama huyo japo naye alikuwa na matatizo yake, lakini aliamua kumsaidia Sauda. Mama huyo alikuwa anaishi na mume wake. Yaani mume wake alikuwa ni mlevi kupindukia, na kila akilewa alikuwa anampiga mke wake vibaya mno. Na sababu za kumpiga zilikuwa ni kwamba kwa nini mwanamke huyo hazai? Majirani walikuwa washawachoka wawili hao kwa kupigana, kwa hiyo walikuwa wanaishia kuangalia tu. Basi Sauda baada ya kuishi pale kwa yule mama, na ni kama baba huyo alikuwa ndo kaongeza chuki kwa mkewe, maana kila siku ilikuwa ni kipigo. Maisha yaliendelea huku Sauda na mama yule wakishirikiana kuuza matunda. Mama huyo alimchukulia Sauda kama mwanae vile, maana yeye alikuwa hana mtoto. Miezi 8 ilipita huku Sauda akiwa anaishi pale na alikuwa kaanza kuzoea mazingira. Na Sauda alikuwa anakutana na mama yake mdogo yule kule mitaani. Yule mama yake mdogo wa kweli alikuwa anakutana naye mitaani huko kwenye biashara zao. Ila mama huyo hata akisalimiwa na Sauda alikuwa haitikii kabisa. Yaani alikuwa na chuki isiyo na sababu, na alikuwa hataki watu wajue kama yeye ana undugu na Sauda. Jamani, ukiwa ni mwezi wa 11, Siku hiyo sasa mume wa mama yule alirudi akiwa amelewa mno, huku akiwa na chupa ya bia mkononi. Na bwana huyo pesa zake zote zilikuwa zinafanya kazi ya ulevi tu. Baada ya kufika nyumbani siku hiyo, alianza kutembeza kipigo kwa mke wake, yaani alikuwa anapiga bila mpangilio. Haelewi anapiga wapi, popote yeye anapiga. Basi katika harakati za kupiga, yule baba alimuwasha na chupa ya utosi mkewe. Pale pale alizima. Binti Sauda naye akiwa anaamulia ugomvi ili baba yule aache kumpiga mkewe, na yeye alikula chupa ya kichwa pale pale, alidondoka chini baada ya kuhisi kizunguzungu kwa dakika kama 5 hivi. Basi masaa yalisogea, hatimaye ilifika asubuhi. Majirani baada ya kupita pale nyumbani walikuta maafa yametokea. Yule mama alikuwa kafariki pale pale, ila Sauda yeye alikuwa bado anapumua, japokuwa alikuwa bado kazimia. Yule baba mlevi alikuwa katoroka na kupotelea kusikojulikana. Basi askari walipewa taarifa na Sauda naye alienda kuzindukia hospitali. Sauda alishtuka, alijikuta na bandage kichwani huku akiwa anahisi maumivu makali mno. Basi Sauda alikaa pale hospitali kama wiki moja hivi huku akiwa anasikitika kifo cha mama yule. Baada ya Sauda kutoka pale hospitali hakuwa na sehemu yoyote ya kwenda, maana hata pale nyumbani alipokuwa anakaa alikuta panakaliwa na ndugu wa marehemu, na ndugu hao walikuwa wamechachamaa kweli kweli, wakimtuhumu Sauda kwamba ndio chanzo cha ndugu yao kuuawa. Yaani Sauda alijikuta sasa kaanza kuishi maisha ya mashaka mno pale mjini, maana ndugu wa mama aliyefariki walikuwa hawaachi kumwandama huku wakimtishia kumtoa roho kabisa. Binti Sauda maisha yake yalikuwa ya kuungaunga sana. Ili ale alikuwa hana budi kufanya kazi kwenye migahawa ya mama ntilie ndo apate ukoko ale. Sehemu ya kulala alikuwa anaijua yeye na Mungu wake. Kutokana na maisha magumu pale Sikonge, huku akiandamana na ndugu wa yule mama aliyeuawa, Sauda alikuwa na wazo. Alipata wazo la kuelekea Tabora sasa, Tabora mjini. Maana huko kulikuwa na mama yake mwingine, mama mdogo, ukiachana na yule aliyekuwa anaishi pale pale Sikonge. Basi tunakumbuka Sauda alikuwa na mama wadogo wawili. Kwa hiyo mmoja yuko pale Sikonge, mwingine ndio huko Tabora mjini. Sauda alikuwa kabakiwa na mama wadogo wawili, ambapo ndo kama hivyo nilivyosema. Kiukweli Sauda alikuwa hajawahi kufika Tabora mjini. Zaidi zaidi sana mama yake huyo mdogo ndo alikuwa anakujaga kwao kuwasalimia enzi za uhai wa mama yake. Sauda aliamini akifika sasa Tabora mjini atamtafuta mama yake mdogo huyo mpaka atampata tu, na japo hakujua atapokelewa vipi. Basi Sauda alikuwa haelewi atapata wapi nauli ya kuelekea huko anakotaka kwenda, maana kiukweli pale Sikonge alikuwa haoni na kutoboa, hawezi. Siku hiyo Sauda kama kawaida alikuwa kaomba kibarua cha kusaidia kuchota maji na kuosha vyombo kwenye moja ya mgahawa, huku mshahara wake ukiwa ni chakula. Sauda akiwa hapo pale, huku bosi wake akiwa kaenda kuchukua oda za wateja wanaohitaji chakula, maana eneo hilo palikuwa ni sokoni. Kuna mama mwingine alikuja pale mgahawani. Mama yule alikuwa kaleta pesa. Baada ya kumkosa mama mwenye mgahawa wake, ilibidi amwachie zile pesa Sauda kwamba bosi wake akija ampatie zile pesa, aseme mama na kaleta. Sauda alizipokea zile pesa huku kimoyomoyo akiwa anasema Mungu ameniona. Zilikuwa ni kiasi cha kama shilingi 40,000 hivi. Sauda hakutaka kuelewa zile pesa mama ameletewa za nini wala nini. Sauda aliacha hata kuosha vyombo. Baada ya mama yule aliyeleta zile pesa kuondoka, Sauda haraka haraka alinyanyuka akazitia zile pesa zake kwenye nguo ya ndani. Baada ya hapo alitoka nje. Bahati mbaya alipofika nje alikutana na mama mwenye mgahawa wake, ndo anafika kutoka kwenye kuchukua oda za wateja. Ehe, Sauda, umemaliza kazi hadi unanyanyua matako yako hapa? Mama yule alianza na sauti ya ukali na matusi juu. Nakuja mama, nakuja kumalizia mama, narudi ndani dakika 2 tu sasa nakuja. Sauda akiwa na haraka huku hajatazama hata nyuma aliongea. Basi mama yule aliguna tu huku asijue kama pesa yake ndio inaondoka hivyo. Safari ya Sauda ilimpeleka moja kwa moja mpaka stendi. Alipanda kosta ambayo ilikuwa inaelekea Tabora mjini. Ilikuwa ni kama saa 6 mchana hivi. Kwa mara ya kwanza Sauda alifika ndani ya Tabora mjini mida ya jioni, huku akiwa na kiasi kidogo cha pesa alichobakiwa nacho.
Sauda alikuwa anamjua mama yake mdogo jina lake, kwa hiyo alianza kuzunguka kila mtaa kuulizia jina hilo. Kiukweli ilikuwa ni ngumu mno kumpata mama yake mdogo kwa kumuulizia kama alivyokuwa anauliza. Sauda alikaa wiki moja pale mjini huku akiwa analala nyumba ya wageni, yani gesti, ambapo alikuwa analipa kama shilingi 4,000 kwa siku. Baada ya wiki moja sasa, Sauda alijikuta anabaki patupu, huku hata mama yake mdogo akiwa hajampata na hela imemuishia. Sauda baada ya kuona namna ilivyokuwa sasa, ilibidi sasa aanze kupita nyumba kwa nyumba, nyumba baada ya nyumba kutafuta kazi za ndani. Siku ya kwanza Sauda alizunguka, hakufanikiwa kupata kazi. Siku ya pili nayo hivyo hivyo. Bahati iliyoje, siku ya tatu katika zunguka zunguka alikutana na mama anayetafuta kazi, anatafuta mdada wa kazi. Basi watu hao wawili hao walikubaliana kila kitu, na mama huyo alikuwa ni mfanyakazi kwenye hoteli moja pale Tabora. Yeye alikuwa anatafuta sana kupata house girl. Basi kwa kuwa mama huyo alikuwa anaelekea kazini, ilibidi aende pale pale anapofanyia kazi na Sauda ili zamu yake ikiisha ya kazini arudi naye nyumbani akaanze kazi. Basi Sauda akiwa kakaa na mama yule pale mapokezi kama ngekewa tu, alishangaa kuiona sura ya mtu anayoijua ikiwa inaingia mle ndani. Alikuwa ni mama yake mdogo akiwa kaambatana na mwanaume wakiwa wamekuja pale hotelini. Kwanza hata mama yake mdogo na Sauda alishangaa kumuona Sauda maeneo yale. Ilibidi Sauda amuelezee mama yake mdogo mkasa mzima mpaka yeye kuwa pale. Okay Sauda, wewe kaa hapa mapokezi na huyo mama, asubuhi tutaondoka wote, sawa kipenzi? Hayo yalikuwa maneno ya upendo ambayo mama yake mdogo na Sauda aliongea na yalifanya Sauda atabasamu na kucheka. He, Sauda, kwa hiyo kazi hutaki tena, utaondoka na mama yako mdogo? Yule mama ambaye alikuwa amekubaliana na Sauda ilibidi amuulize. Sauda alijibu kwamba ndiyo, kazi sitaki tena. Sauda, ujue huyo mama yako mdogo anajiuza, hana kazi yoyote hapa mjini. Utaweza kuishi naye kweli? Mimi naona bora ukafanye kazi kwangu. Yule mama alijaribu kumshawishi Sauda, lakini Sauda alisema hapana, mimi nitaondoka na mama mdogo. Ni kweli, ilipofika asubuhi, mama yake mdogo aliyekuwa ameingia na mwanaume kwenye hiyo hoteli alimchukua Sauda mpaka pale alipokuwa anaishi. Na Sauda siku hiyo alilala pale pale mapokezi na yule mama ambaye zamu yake ilikuwa inaishia usiku. Basi alikuwa ni dada wa miaka 27 hivi, ndio alikuwa mtoto wa mwisho kwenye familia ya kina mama yake na Sauda. Yaani wa kwanza alikuwa ni mama yake Sauda, wa pili mama yake mdogo wa Sikonge, na watatu ambaye ndio wa mwisho ndio alikuwa huyo mama yake mdogo wa Tabora mjini ambaye jina lake alikuwa anaitwa Sesi. Basi baada ya kufika na Sauda kwake alimkaribisha vyema kabisa. Ilikuwa ni chumba kimoja tu, dada huyo alikuwa japo kilikuwa kikubwa na alikuwa amekipamba haswa, ndo alikuwa anaishi. Basi Sauda alianza kuishi na mama yake mdogo huyo rasmi. Mwanadada huyo pale nyumbani alikuwa analala mara moja moja tu sana, yani ni kwa wiki, yani mara moja. Anaweza hata akalala hata mara mbili. Kwa hiyo Sauda alijikuta anabaki kwa mlinzi wa pale nyumbani. Mwanzoni Sauda aliyafurahia maisha, maana kila alichokuwa anakitaka alikuwa analetewa na mama yake mdogo huyo. Kuna siku zingine mama yake huyo mdogo alikuwa anakuja na mwanaume pale nyumbani. Sauda analala chini, basi mwanadada huyo na kimada wake wanalala kitandani wanafanya yao. Ilikuwa kawaida kwa Sauda kushuhudia watu wakifanya mambo hayo. Yaani hata mama yake mdogo huyo alikuwa haoni ajabu kufanya ukahaba wake mbele ya Sauda. Kitu ambacho kilifanya Sauda aridhike ni ile hali ya maisha na kuona ni sawa tu, ilikuwa ni kutokana na mama yake mdogo huyo ambaye alikuwa anamjali na kumpa chochote anachokitaka. Basi hali ya maisha ilikuja kubadilika siku ambayo ilikuwa sikukuu ya Christmas. Siku hiyo mama yake mdogo na Sauda katika harakati za kudanga aliingia choo cha kiume. Yaani akiwa hotelini na mwanaume aliamua kumuibia yule mwanaume pesa zake zote na vitu vya thamani, mwanaume yule akiwa kalala. Na ilikuwa ndo tabia mwanadada huyo kwa kupukutisha wanaume pindi anapokuwa ameenda nao kulala nao. Basi mwanadada huyo alirudi mbio mbio mpaka kwake mida ya saa 8 usiku hiyo, huku akiwa kakimbia na pesa za mwanaume ambaye hata mjui ni nani na ni mtu wa aina gani. Kama kawaida siku hiyo Sauda Alifungua mlango kumpokea mamake mdogo huyo Mkoba. Lakini ghafla, kabla hata hawajatulia, kundi la wanaume kama watano walivamia pale nyumbani. Kwanza walivunja kitasa na kuingia ndani. Katika wale watano, mmoja wao alikuwa akashika bastola. Lo, Sesi, leo umeingia choo chenye siafu. Taarifa zako zote ninazo. Umezoea kula pesa za wanaume wajinga. Wale wanaume wa mazoba yale uliozoea kuyaibia sio mimi. Leo huu ndo utakuwa mwisho wako sasa. Da! Basi kuna kaka mwenye sura ya kibandidu alikuwa anazungumza kwa msisitizo akiwa anaonekana kabisa kumaanisha anachokiongea. Sasa hapo ndo mkasa wenyewe kamili wa maisha ya Sauda unaenda kuanza sasa. Jamani, samahani, pesa zenu hizi hapa, sitarudia tena tafadhali. Mama yake mdogo na Sauda alijitetea huku akiwa anabembeleza. Tatizo sio pesa, tatizo wewe kujifanya mjanja wa town. Mimi nimekaa da miaka 8 sijawahi fanyiwa uboya kama huo. Yaani mtoto wa bushi tu umejaa ukurutu hapa, unataka kunichezea sharubu? Sasa leo utaona mwisho wako. Yule baba ambaye alikuwa kashika bastola aliongea huku akiwa anatetemeka kwa hasira. Sesi alijaribu kujitetea na maneno mazuri yote ambayo yapo duniani, lakini wale wanaume walionekana wamedhamiria hasa. Kitu kilichotokea hapo ilikuwa ni machungu hata kusimulia. Wale wanaume walimvua Sesi nguo pamoja na Sauda, naye alivuliwa nguo na kubaki kama walivyozaliwa. Baada ya hapo walianza kubakwa. Ilikuwa mara ya kwanza kwa Sauda kufanya mapenzi tena kwa kubakwa, na kibaya zaidi sio mwanaume mmoja, wale wote wanne watano, kila mmoja alimuonja Sauda. Kiukweli maumivu ambayo Sauda aliyapata yalikuwa hayapimiki. Sauda alizimia kwa maumivu ambayo aliyapata kuchanganya na damu nyingi ambazo zilimtoka. Kiukweli maumivu ambayo Sauda aliyapata yalikuwa hayapimiki. Sauda alizimia kwa maumivu ambayo aliyapata kuchanganya na damu nyingi ambazo zilimtoka. Sesi yeye kubakwa wala hakuumia sana kivile, kwa sababu mambo yale alikuwa sugu nayo. Baada ya wale wahuni kumbaka Sesi mbele na kuona ni kama hawajamkomoa, waliamua kumgeuza nyuma. Sesi pia huko nako kumbe alikuwa mzoefu nako. Yaani Sesi alikuwa malaya kakubuhu pale mjini, hakuna klabu ambayo alikuwa hajulikani. Baada ya kuona ni kama vile ile njia haijamkomoa vizuri Sesi, wale wahuni walitafuta magogo na kuanza kumsokomeza nayo sehemu za siri. Hakika hapo Sesi alipata maumivu haswa, yaani alitamani apige kelele, lakini kutokana na kuzibwa mdomo sauti haikufika popote. Baada ya kumfanyia vile, kipigo kilianza. Sesi alipigwa kipigo cha mbwa mwitu, mwishowe alitwangwa risasi ya tumbo. Ule mlio wa risasi ndio ulifanya majirani waamke na kufanya wale majamaa wakimbie. Hali ilikuwa mbaya kuliko kawaida kwa Sesi na Sauda. Haswa Sesi ndio alikuwa na hali mbaya zaidi. Wawili wale walikimbizwa hospitali haraka haraka na majirani. Baada ya kufikishwa hospitali, utaratibu wa kuwatafuta ndugu wa wahusika ulifanyika. Katika harakati za kupeleleza, ndugu aliyepatikana alikuwa ni mama yake mdogo na Sauda anayeishi Sikonge, na alipigiwa simu na wale majirani. Baada ya siku kama mbili, yule mama ambaye alikuwa anaitwa Mama Abu alifika pale Tabora mjini akiwa kaambatana na mumewe. Kiukweli walishangaa mno kumkuta Sauda naye yupo kule Tabora mjini. Basi matibabu yalifanyika. Sesi alitolewa ile risasi na kushonwa vizuri. Bahati nzuri hakuathirika sana na ile risasi. Pale hospitali palikuwa wamelazwa watu wawili, lakini Mama Abu na mumewe walilipia gharama za mtu mmoja ambaye ni Sesi. Sauda walidai kwamba hawamjui na sio ndugu yao. Na muda huo Sauda alikuwa ameshonwa sehemu ya siri, maana alikuwa akachanika vibaya mno. Na maumivu ambayo Sauda alikuwa anayapata yalikuwa sio ya kawaida. Basi Mama Abu ambaye ndo mama yake mdogo na Sauda wa Sikonge alimchukua Sesi pale hospitali ingali hajapona hata vizuri, kwa madai ya kwamba ataenda kuponea Sikonge. Maana hata hivyo Sesi alikuwa anaendelea vizuri. Baada ya kutoka pale hospitali walienda mpaka nyumbani kwa Sesi pale alipokuwa anakaa. Waliuza vitu vyote vya Sesi na chumba walikikabidhi kwa mwenye nyumba. Baada ya hapo waliondoka kwenda Sikonge. Na maamuzi ya kuuza kila kitu aliyafanya Sesi kwa sababu alikuwa hataki tena kukaa pale Tabora mjini kwa aibu ambayo kaipata.
Sauda alibaki hospitali akiwa haelewi hatima yake. Binti, kwani yule dada uliyeletwa naye hapa sio ndugu yako? Basi Sauda akiwa pale hospitali aliulizwa swali na nesi ambaye ndio alikuwa anamhudumia. Sauda alishindwa kujibu, alibaki anabubujikwa na machozi tu. Sauda alikaa pale hospitali wiki kama moja nyingine, huku huduma zikiwa za kusuasua, maana binti huyo alikuwa hana pesa za kulipia matibabu. Kila madaktari walipokuwa wakipita walikuwa wakimsema na kumsimanga, mara wamtukane kwa sababu hana hata pesa za kulipa. Na matokeo yake ilikuwaje? Na ikawa ni kasheshe kubwa, maisha yote yakabadilika na Sauda pia. Fuatilia katika sehemu nyingine inayofuata ya simulizi yetu hii nzuri ya mtoto yatima Sauda. Na kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi usisahau kusubscribe na kisha ubonyeze kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kujua ama kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Utakuwa unajua kwamba kuna video imeingia. Basi asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.